Yesu ni Bwana anastahili sifa.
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 Oh, Yesu ni Bwana anastahili sifa.
Yesu ni Bwana anastahili sifa.
Oh, anastahili, anastahili, Yesu anastahili, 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 Yesu anastahili, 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 Yesu anastahili, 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 Rafa anastahili, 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 anastahili.
Sifa, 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 sifa.
Music. Weka shangwe na vigelegele kwa Yesu. Oh, anastahili, anastahili, Yesu anastahili, anastahili, Imba anastahili, anastahili, oh anastahili, Rafa anastahili, oh anastahili, anastahili, Baba anastahili, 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 Yesu anastahili, anastahili. Weka shangwe, shangwe na vigelegele. Waliokombolewa na damu ya Yesu hupewa maarifa ya kumshinda shetani.
Waliokombolewa na damu ya Yesu hupewa maarifa ya kumshinda shetani.
Oh, waliokombolewa na damu ya Yesu hupewa maarifa ya kumshinda shetani.
Waliokombolewa na damu ya Yesu hupewa maarifa ya kumshinda shetani.
Waliojazwa Roho Mtakatifu hupewa nazo nguvu za kumshinda shetani.
Waliokombolewa na damu ya Yesu hupewa maarifa ya kumshinda shetani.
Oh, waliojazwa Roho Mtakatifu hupewa maarifa ya kumshinda shetani.
Waliokombolewa na damu ya Yesu hupewa maarifa ya kumshinda shetani.
Waliokombolewa na damu ya Yesu hupewa maarifa ya kumshinda shetani.
Waliokombolewa na damu ya Yesu hupewa maarifa ya kumshinda shetani.
Oh, wanapotolea Mungu,
Wanamshinda shetani.
wanapotolea Mungu,
Wanamshinda shetani.
wanapotolea Mungu,
Wanamshinda shetani.
wanapoungama dhambi,
Wanamshinda shetani.
oh, wanapoungama dhambi,
Wanamshinda shetani.
wanapochezea Mungu,
Wanamshinda shetani.
wanapochezea Mungu, oh, wanapochezea Mungu, oh, wanapotolea Mungu,
Wanamshinda shetani. Wanamshinda shetani. Wanamshinda shetani.
wanapotolea Mungu.
Wanamshinda shetani.
Yesu, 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 Yesu.
Yesu.
Yesu, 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 Yesu.
Yesu.
Yesu anaokoa.
Yesu.
Yesu anaokoa.
Yesu.
Yesu anabariki.
Yesu.
Yesu anabariki.
Yesu.
Yesu Shangwe, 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 haleluya.
Shangwe, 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 haleluya.
Imba shangwe, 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 haleluya.
Shangwe,
Nilivyokuambia jana,
As I had told you yesterday,
sijasikia mwingine amechapa mwenzake kofi
I've not heard that there is others who have slapped other people
au amesukuma mwenzake ameanguka.
or have pushed another person and fallen off.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Basi nchi iwe hivyo, kila mahali ni hivyo tu.
So if that's how a country is everywhere,
Nchi yote iwe watu wako namna hii
so the whole country should have such people with their children.
na watoto wao. Watoto wetu wale wanaitwa Gen Z wako hapa, na hakuna apigaye mwenzake, hakuna asukumaye mwenzake.
Our children, those who are all here, and there is no one who smites another, there is no one who is pushing another.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi watoto wetu wote Kenya, Uganda, Tanzania, Kongo na dunia nzima wamwamini Bwana Yesu.
All our children in Kenya, Uganda, Tanzania, and the whole world, when they believe in the Lord Jesus,
Haleluya.
hallelujah, then the whole world is healed.
Basi dunia imepona. Hata watawala watakuwa na kazi rahisi.
And even all the rulers will have peace.
Na awezaye kutuliza watoto wao ni Bwana Yesu.
And the one who can settle those people is the Lord Jesus.
Bwana Yesu.
The Lord Jesus.
Bwana Yesu.
The Lord Jesus.
Bwana Yesu.
The Lord Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa sisi tuko hapa, Mungu ametutuliza hivi.
So if you're here and God has settled us,
Na wengine wawe huko wametulia hivyo.
and there are others who have settled in another place, and you have some calmness in another place, and another calmness in another place.
Na wengine wawe huko wametulia hivyo. Na wengine wawe huko wametulia hivyo. Haleluya.
Hallelujah.
Ndio hata yale maendeleo tunayopangiwa na kuwaziwa
So all the thoughts that we have for us, they'll come to pass in a very easy way.
utaona yanatimia kwa njia rahisi. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio dunia ikipenda Mungu,
So if the whole world loves God,
basi Mungu atashuka chini na kufanya kazi.
then God will come down and do the work.
Dunia yote ipende Mungu hivi kama ninyi mnavyopenda Mungu hivi,
If the whole world loves God in such a manner, the way you love God,
mmekubali kulala hali ya kinyonge kwa ajili ya kutafuta Mungu.
you have accepted to live in a feeble place because you're seeking God.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi kila roho ya mwanadamu iumbike hivyo.
So if the heart of every man is created that way,
Kila mmoja anapenda mwenzake,
everyone loves another.
hawazii mwenzake mabaya.
They don't think evil against another.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio amri ya Bwana Yesu aliyotupa hiyo.
That's the commandment of the Lord Jesus that was given.
Mpendane.
You should love one another.
Ampendaye mwenzake ameitimiza sheria.
One who loves the other has fulfilled the law.
Haleluya.
Hallelujah.
Na ndivyo tunajizoeza sisi hapa.
And that's what we are practicing.
Kupendana.
Loving one another.
Kupendana.
Loving one another.
Mtu apendaye mwenzake anajitahidi asiwe na jambo la kumkwaza.
One who loves another, they are working hard not to offend another person.
Anajitahidi asirushe maneno ya kumkwaza.
They try not to offend another person.
Hilo ni pendo hilo hilo.
Now that's love.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Hilo ndilo pendo hilo.
Now that's what we call love.
Hilo ndilo pendo hilo.
That's what's love.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio limetuweka sisi hapa hapa.
That's what has made us be here.
Haya yote ni maombi ya baba missionary
All these are the prayers of missionary and our founder mother.
na mama mwanzilishi. Waliomba tunaenda mbinguni.
They prayed as we go to heaven.
Watoto wetu watakaje duniani hapa?
How will our children remain in the world?
Mungu wape kupenda wewe Mungu.
Oh God, enable them to love one another.
Wape kukuamini wewe.
Let them be able to believe in you.
Wape kukupenda wewe.
Let them be able to love you.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio maombi yao yametufunika sisi hapa.
That's what their prayers have covered us.
Maombi yao yametufunika sisi hapa.
Their prayers have covered us.
Si mimi, maombi ya mwanzilishi.
Not I, by the prayers of the founder.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio dunia ikipenda Mungu.
So if the world loves God, if the world loves God, if the world loves God in such a manner, then we are healed.
Dunia ikipenda Mungu. Dunia ipende Mungu hivi, tumepona. Tumepona.
We are healed.
Haleluya.
Hallelujah.
Watu wakipendana
If people will love one another, they'll not push one another, because one has the fear in their heart not to sin against God.
hawasukumani, maana kila mmoja anaogopa moyoni mwake asimtende Mungu dhambi. Nisukume dada ndugu,
Why should I push a brother or sister?
nisukume kijana mwenzangu.
Or I push my fellow brother?
Basi nimemhuzunisha Mungu.
Then I have grieved God.
Kesho nina shida, nitamuomba nani?
Tomorrow if I have a problem, whom will I pray to?
Kesho nina tabu, nitamuomba nani?
If I'm troubled tomorrow, whom will I pray to?
Na nimekwaza mwingine.
And I have offended another.
Biblia inasema usiwe kwazo la namna yoyote katika jambo lolote, ili utumishi wenu usilaumike.
The Bible says you shouldn't be an offense in any way, in any matter, so that your ministry is not blamed.
Haleluya!
Hallelujah.
Usiwe kwazo la namna yoyote katika jambo lolote, ili utumishi wenu usilaumike.
You shouldn't be an offense of any way, in any matter, so that your ministry is not blamed.
Paulo anasema hivyo.
That's what Paul says.
Haleluya!
Hallelujah.
Katika Wakorintho wa pili 6:3 anasema hivi, usiwe kwazo la namna yoyote katika jambo lolote, ili utumishi wenu usilaumike.
In 2 Corinthians 6:3, you shouldn't be an offense in any matter, in any way, so that your ministry is not blamed.
Haleluya!
Hallelujah.
Shina uchungu sije likachipuka.
So that the root of bitterness doesn't spring up.